Nisisitize tu kwamba zoezi la uhimilivu wa deni la taifa inafanywa kwa utaalamu na vigezo vyote vya kiuchumi vya dunia hii. Na vigezo hivyo, zoezi la kwanza, ukiondoa sheria yenyewe ya mikopo, huwa inazingatia, inaainisha mapato na matumizi ya nchi kibajeti na mfumo wa sheria ya mikopo ambayo imeainishwa katika kifungu cha 19. Lakini la pili, IMF na World Bank huwa inazitaka nchi zote kufanya zoezi la uhimilivu wa deni kwa kila mwaka na kujua uwezo wa nchi kubeba deni ili usiweze kuathiri uwezo wake wa kulipa na pia uimara wa uchumi wake na kuendelea kupokea madeni kama haya. Utathmini huu ulishafanyika na ulifanyika chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha, NBS, Benki Kuu, na pia kwa mwaka huu tulishirikisha pia ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali, ambapo pia IMF na World Bank nao walikuwa katika uangalizi kuangalia consistency ya deni letu kidunia kiujumla. Na mwisho huwa tunatumia ile medium term debt strategy, ambayo hii ni zoezi ambalo kwa ukubwa linasimamiwa na Benki ya Dunia pamoja na IMF. Na hapa huwa wanataka nchi kuangalia na kuchakata deni lake la sasa kwa kuangalia gharama, kuangalia urefu wa mikopo na uivaji wake. Hivi vigezo vyote kwetu sisi viko vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania na nitoe rai kwao waendelee kuunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanyika, ambazo zitafungua uchumi kule tunako kwenda mbele. Nimelazimika niseme kidogo na eneo hili kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoka kutangulia kusema kwamba kuna mwanasiasa mmoja wa upinzani alikuwa anaongelea jambo hili na akaliongelea in a negative way. Na Mheshimiwa Rais, nadhani kwa kutokujua tu, shemeji yangu alisema pia kwamba ndani ya miezi 9 kwamba serikali yako imeshakopa trilioni 10. Niwahakikishie Watanzania kwamba mimi ndo natunza hizi kumbukumbu na mimi ndo niko mstari wa mbele kwenye hiki kikapu. Mheshimiwa Rais, mkopo wa serikali yako wa kwanza ni huu wa trilioni 1.3 ambao pia hauna riba. Na mikopo mingine ambayo ndani ya serikali yako tumesha saini ni ile ya World Bank ambayo na yenyewe ni concession. Kwa hiyo shemeji yangu yule asichanganye mkopo wa nchi na taasisi kubwa ama mkopo wa miradi mikubwa. Si mkopo wa kwenda kuchota kama maji ya kisimani. Manake hata Mama Ndalichako tu hapa atakwambia hata mikopo ya elimu ya juu tu, hata bumu la wanafunzi walitolewi siku moja. Kwa hiyo kuna mikopo ilishasainiwa siku nyingi kweli, inaendelea kupokelewa kwa sababu miradi ni endelevu. Hivyo hivyo na ulipaji wake wa madeni pia. Ni mikopo mingine ambayo iko ya awamu ya kwanza, ikaenda awamu ya pili, ikaenda awamu ya tatu, ambayo na yenyewe ulipaji wake ni kadri deni linavyoiva. Hiyo ndo logic ya kufanya hizi tathmini zinazofanywa. Na mikopo hiyo nasema na narudia tena kusema ili shemeji yangu huyo ambaye RC umemsema aelewe. Moja, mkopo wa aina hiyo hakuna siku Mtanzania mmoja mmoja atagongewa hodi mlangoni kwake kwamba tunakudai shilingi hizi kwa sababu nchi yako ilikopa. Haipo siku hiyo. Hivi ni vitu vya kitaasisi na vinaangaliwa kutoka kwenye mapato ya serikali. Malipo yake yanatoka kwenye mapato ya serikali. Hakuna siku Mtanzania atafuatwa aambiwe wewe una ng'ombe wengi sana, toa moja tulipie deni la taifa. Haipo siku hiyo. Inalipiwa kwenye, ndo maana ni serikali, kwenye mapato ya serikali. Kwa mapato yanavyokuwa ya serikali ndicho tathmini inafanyika, na hapa ndicho tunachokiangalia. Lakini la pili pia ni jambo ambalo si la kiungwana kukaa kusema rais amekaa miezi 9 amekopa. Marais hawakopi, ni serikali. Hili si jambo la familia, hili ni jambo la nchi.
Ndio maana yeye katika miezi 9 yake aliyokaa, kila mwezi analipa zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya madeni, madeni mengine ikiwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na haya ambayo yatakuwepo. Ni madeni ya nchi na ni madeni ya serikali, lakini si deni la familia moja moja. Sasa ukiwa unataja tu kwamba rais wa awamu ya tatu alikopa akajenga uwanja wa ndege, alipoondoka aliondoka na uwanja wa ndege ule. Ukisema ninyi mlioko mtalipa deni hilo, ndio ninyi mliopo pia ndio mnaotumia uwanja wa ndege. Aliondoka hata tumia uwanja wa ndege, ndio. Kwa Mheshimiwa Rais, wale wasiotambua kwamba unafungua uchumi ili watoto wao wapate ajira, wataendelea kuyaelewa haya unayofanya. Siku ukifungua uchumi, biashara zikakua, watoto wao wakapata ajira. Utakapoiunganisha nchi yetu ikapata fursa, uchumi wetu ukakua kwa ajili ya kufungua hii miradi, watatambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kilikuwa na faida gani. Lakini pia unapotengeneza uwekezaji huu wa kupeleka watoto wote wawe shuleni, au watoto watakwenda kuijenga nchi yetu hii, siku nguvu kazi yetu itakapokuwa kubwa, wataweza kutambua kwamba